Washambuliaji ambao ukizungumza na mashabiki wa Simba unaona kabisa wana matarajio makubwa kutoka kwao, lakini pia sio matarajio peke yake, wanategemea wawabebe kweli kweli katika kukata yale matatizo ama kuyamaliza yale matatizo ya kuto kupata mabao ya kutosha, na wameingia, kuna assist pale pamoja na bao, na hii ina maana wameshinda dhidi ya Tembo. Watu wanasema oh, wale Tembo watu wepesi tu, mabingwa mkoa, sijui mabingwa FA mkoa kutoka wapi huko. Sasa tusubiri hivyo vipengele vingine vinavyokuja. Hatuna nafasi sana ya kuwazungumzia. Hatim amegusa vizuri sana, George Magile ametoa angalizo hapa, bado tuendelee kuwafuatilia kwa ukaribu.
Kuwapa nafasi.
Tuwape nafasi.
Lakini Ahmed, mimi hapo hapo kabla tujaondoka, kwa aina ya timu ambayo umekutana nayo Jojob, ni kipimo sahihi kwa kile ambacho umekionyesha au imeexpose baadhi ya weakness zao kutokana na aina ya mpinzani?
Yes.
Kwa sababu ukienda kwenye ligi Champions League na michuano mingine, ile nafasi na muda ambao ulikuwa unapata si rahisi kuipata. Touches ambazo unazo mbili tatu ndani ya boksi si rahisi kuzipata vile. Unaona ni kipimo sahihi au kuna bado kuna kitu hakiko sawa?
Sio kipimo sahihi sana, kwa sababu siamini kama alisajiliwa kwa ajili ya mechi au kwa ajili ya wapinzani kama hao. Sio kama na underestimate, lakini matarajio ni makubwa, unajua. Na Simba yupo kwa ajili ya kugombania michuano yote ambayo anashiriki. Kwa hiyo regardless ya utakutana na nani, lakini mimi binafsi yangu nasema sio kipimo sahihi kwa sababu ni mchezo wa kwanza na mazingira bado ni mapya sana kwao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona unaweza ukachukua kama ni positive, lakini sio vya kukupa mategemeo ya 100% kwa sababu ya vitu kama ambavyo umevizungumza wewe, labda kuna time and space ambayo walikuwa wanapata kwenye more competitive games wanaweza sizipate. Kwa tutahitaji kuona mbele zaidi. Nadhani tutakaporejea kwenye mechi za ligi ambazo nadhani tarehe 3 watakuwa wanacheza kesho kutwa, tutakuwa tunaanza kuona sasa, kwa sababu pale ushindani utakuwa ni mkubwa zaidi, wanaweza wakaleta nini mezani inapokuwa kwenye nyakati kama hizo.
Kesho kutwa tu hapa.
Haya bwana, sawa sawa. Turudi.
Na hapo Ahmed, hapo niongezee kidogo.
Yes.
Kwa namna ambavyo nimeutazama ule mchezo na jinsi ambavyo Simba walikuwa wanaonekana kutengeneza nafasi zao, nafikiri Chama arudi. Kwa namna Chama anahitajika awepo kwenye kile kikosi, kwa sababu nasema hivi kwa sababu kwa sehemu kubwa kile kipindi cha kwanza kuna namna ambavyo Tembo walikuwa wanaonekana wako compact kwenye eneo la katikati.
Chama arudi, anahitajika
Na ndio maana hata ukiangalia magoli mawili ya kwanza ya Simba yote yametokea pembeni. Goli la kwanza limepigwa kwenye half space ya upande wa kushoto, ndo anatengewa kwa upande kidogo zaidi pembeni, Miquissone anafunga. Goli la pili limetokana na cross ambayo tena Saido Ntibazonkiza anakuja kuunganisha kwa kichwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Tembo walipoamua kufinya ule uwanja kwa sehemu kubwa kile kipindi cha kwanza, ni kama vile yule mtu wa kuwafungua pale katikati ilikuwa inaonekana anakosekana. Lakini kipindi cha pili ukiangalia magoli yote yamepitia katikati, na ni kwa sababu Tembo kuna space kubwa sana ambayo walikuwa wameiacha katika namna ambayo walikuwa kama vile walitaka kama waliutamani kidogo mchezo. Unajua unapokuwa ushapigwa goli mbili alafu unakuwa timu ya daraja karibu la tatu, kuna namna unakuwa unahisi huna kitu cha kupoteza. Kwa maana kama unacheza kwa ajili ya pride, mwisho wa siku unacheza kwa ile fahari tu kwamba wote hatuna kitu cha kupoteza, kwa hiyo tunaweza tukacheza kwa kujiachia tukafunguka. Nafikiri baada ya kuutamani ule mchezo second half, ndipo unamwona Saido anapiga mpira kwenye njia kwa Karabaka anafunga, ndipo anapiga mpira kwenye njia kwa Jobe anafunga. Lakini kuna namna ambavyo bado walipokuwa wako katika ile nidhamu yao ya kujaribu kubana kwenye eneo la katikati kwenye kipindi cha kwanza, yule mtu wa kupasua ile ngome ya Tembo alikuwa anaonekana anakosekana. Kwa hiyo nafikiri kuna kwa namna ambavyo tunajua Chama anacheza, pengine ile profile ya yule mchezaji inatakiwa ipatikane haraka kwenye kile kikosi, kama ambavyo tumeambiwa kwamba atarejea kwenye kikosi chao.
bwana. Sawa sawa, kati tunaendelea kubaki hapo hapo kwa Simba. Nafikiri umefika wakati sasa wa kuifanya ile tathmini ile kuahidi awali kabisa, na tuliahidi kuanzia mwanzo wakati Benchika anapatiwa kibarua hiki baada ya kupita mechi 10. Taangalia tu kwa tathmini kile ambacho anakifanya ndani ya Simba, anachokitafuta na alichofanikiwa mpaka kufikia muda huu, na tukatoa mechi 10, tukampatia mechi 10 Benchika, na uzuri ni kwamba tumeongeza 2 sasa, hapo zimekuwa mechi 12. Mechi yake ya kwanza alicheza na Jwaneng kama mnakumbuka, sare ya bila kwa bila na mechi ya ligi ya mabingwa. Mechi ya pili akakipiga na Wydad, alipoteza bao 1-0. Mechi ya tatu akacheza na Kagera Sugar, mechi ya ligi kuu akashinda mabao 3-0. Simba mechi iliyofuata akakipiga na Wydad akamtwanga mabao 2-0. Simba akacheza na KMC mechi ya ligi kuu ili kwa sare ya mabao 2-2, na baadaye sasa akaenda kwenye michuano ya Mapinduzi, ambako huko alianza kwa kumtwanga JKU mabao 3-1, akashinda dhidi ya Singida Fountain Gate mabao 2-0, baadaye akatoka sare bila kufungana na APR na akaingia katika hatua inayofuata kwa kumfunga Jamhuri bao 1-0 kabla ya kukutana na Singida Fountain Gate katika hatua ya nusu fainali na wakatoka sare ya bao 1-1 na akaenda kushinda kwenye changamoto ya mikwaju ya pena 3-2. Akakutana na Mlandege, Mlandege akawa mla Simba, Simba akapoteza kwa bao 1-0. Alafu jana amekipiga na Tembo FC akashinda mabao 4-0. Amecheza mechi 12, ameshinda 7, ametoka sare mechi 4, amepoteza mechi 2. Ile ya Wydad pamoja na hii ya Mlandege. Hii ina maana ametoka sare 3, ameshinda mechi 7.
Kwa sare tatu.
Tathmini kwa kile ambacho anakitengeneza kama sio kukiunda Benchika.
Kwa muda ambao ameanza Simba mpaka sasa, ukiangalia kwa takwimu it's not bad, sio mbaya, ni za kuridhisha kabisa ukiangalia tu kwa takwimu, lakini kuna performance, na ndio maana wakati awali hapo anaongea timu kuhusu mshambuliaji, atojali sana performance, atajali tu namba zake. Kidogo kwenye nafsi yangu nilikuwa nimeweka yeah, kwa hiyo kwenye issue kama hiyo yajua, kwa muda aliyokuwepo ukiangalia kwa takwimu sio mbaya, ukiangalia kwa performance unaona kabisa mpo karibu kwenye kupata matokeo mabaya au mpo karibu zaidi kwenye kuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri. Nafikiri kuna kengele inabidi ianze kugonga kwamba wanatakiwa level ya performance iwe na mwendelezo mzuri sana. Unajua katika huu mchezo tunaopenda mpira wa miguu, kwanza kushinda ndio huwa tunaangalia, kwa sababu ndio kitu ambacho kinakumbukwa. Kwanza kushinda, lakini pia sio kinachokumbukwa, lakini pia ndo ambacho kinakusogeza kwenye mafanikio zaidi ukiwa unashinda. Lakini jinsi unavyoshinda kuna msingi wake imara chini yake ambao utakuwezesha endapo siku ukiangukia pua mahala, msingi wako bado uko imara kukurejesha kwenye ule utaratibu wa kushinda. Kwangu mimi hiyo ndio inakuwa ni kitu muhimu sana. Unatengeneza kwanza ule msingi wako wa kuvuna alama tatu ama kuvuna ushindi, ambao siku ukikutana na kizuizi chochote, basi ni tayari ulishawahi kutengeneza msingi ambao ile picha ya jinsi gani ya kushinda mechi, kuliko unashinda mechi off the scarf, yani inatokea tu umeshinda, inatokea tu umeshinda. Na nafikiri ni kitu ambacho hata Benchika mwenyewe atakuwa anajua anatakiwa kukifanyia kazi haraka sana, kwa sababu sijui labda kwa wenzangu kama watakuwa na maoni tofauti. Mpaka sasa hivi siamini kama tayari Benchika na ile best 11, yani anajua kabisa kila kuamka this is my best 11. Yes, yani ni bado kuna chop and changing, yani mabadiliko ya mara kwa mara. Sio mbaya, lakini sio nzuri sana, kwa sababu unatamani wachezaji wao wanatengeneza combinations uwanjani. Yani anajua kabisa, yani mimi sasa hivi nikiwa na mpira anajua kabisa hapa nikifumba macho fulani ameenda huku, fulani ameenda huku, fulani anafanya nini, kuliko leo hujui nani ambaye unacheza naye, kwa sababu hata golini saizi bado kama vile kuna patapotea kwa performance ya Aishi Manula kwenye AFCON, kabla ya mapumziko performance ya Ayubu, and then performance labda ya Salim kwenye Mapinduzi, yani ni kama bado kuna patapotea, hujui nani is a number one. Kwa hata mkiwa safu ya ulinzi hujui nani atakuwa number one. Sehemu ambayo pengine kuna guarantee, unajua kwamba kila mtu akiwa fit fulani atacheza, pengine ile back four ni kama vile imejichagua kwa sasa hivi, Kapombe, Zimbwe, Inonga pamoja na Che Malone. And then kwenye midfield pia sasa hivi inawezekana ni mchezaji mmoja tu ambaye unajua huyu ni lazima atacheza Ngoma. Wengine pia inabidi utafute partner wake, Mzamiru, Baka ama Kanuti. Inabidi utafute pale nani ambaye atakuwa na partner, lakini pia sio kupartner tu na yule, katika muundo gani itakuwa pia wa two seaters wawili chini, ama itakuwa viungo watatu. Kwa hiyo ikiwa viungo watatu inabidi wacheze wote, kama itakuwa wawili maana yake katika hao watatu wengine inabidi mmoja ndio itabidi anakuwa na partner na Ngoma. And then ukisogea juu zaidi ndio tunasema hii kwa Chama kurejeshwa.
Na wakina nani au viungo maybe watatu washambuliaji, in case kama kutakuwa na viungo wawili wa